Nimetoka kukueleza kuhusiana na stori ya wasichana wawili ambao mmoja anamzushia Davido kwamba amempa ujauzito na wamepostiwa katika page ya Insta blog Niger. Sasa Davido amesema kwamba atatoa zawadi ya shilingi milioni 6.3 hivi ama naira milioni 1 kwa yeyote ambaye atasaidia kuwapata hao, kwa sababu anataka washtaki. Sasa amewapata tayari kwa mujibu wa tweet yake ambayo imeweka muda sio mrefu baada ya kuwa ametangaza hivyo. Watu washamlengesha kumwambia kwamba wasichana wenyewe ndio hawa. Ameandika, "Phone them, I will be suing both culprits for 30 billion naira in damages. Them go shit the money for Kiri Kiri. Now back to #risky." Kwamba anakwenda kuwashtaki wahalifu wote hawa kwa damages ama fidia ambayo inafikia kiasi cha naira bilioni 30. Sasa ukigeuza naira bilioni 30 kwa shilingi za Tanzania ni shilingi bilioni 190. Sasa unaona jinsi ambavyo anaamua kuwakomesha wasichana wawili na kwamba hiyo pesa watainyea wapi, kama ambavyo Baby Sky huwa anapenda kusema, sababu ni pesa nyingi sana kiukweli, na ameamua kuwakomoa tu. 30 billion ni neno ambalo amekuwa akilitumia sana hata katika show yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ameamua kupita na kile ambacho huwa anakitumia 30 billion, na zile chain zake zinaitwa 30 billion. Unaona? Kwa hiyo amesema atahitaji damages za kiasi hiki, bilioni 190 shilingi za Tanzania. Sasa wamejitokeza hawa wasichana wanasema kwamba walikuwa wanatania tu kwamba wa Nigeria wanachukulia vitu serious sana, lakini ni too late kwa sababu Davido yuko serious kabisa, kwa sababu alichokifanya, unajua mambo bwana, watu wanaposema hivi wengi wanaamini kwamba Davido kweli atakuwa amempa mimba huyo msichana, unaona. Kwa hiyo huwa inakuwa ina hasara kubwa sana, na kuzingatia pia kwamba sasa hivi ana mchumba wake Chioma ambaye tayari wamepata mtoto wa kiume hivi karibuni. Maneno kama haya ambayo wanazusha watu kama hawa huwa yanakuwa na madhara makubwa, na ndio maana ameamua kuwa serious kabisa ili akomeshe tabia hii, na kiukweli atawakomesha kwa sababu tayari ashajua wako wapi, na bila shaka atawapeleka kortini. Anaweza akawasamehe, lakini naamini kwamba atawatikisa kweli kweli na hawatarudia tena. Wewe una mtazamo gani? Ndio mambo haya ya mitandao ya kijamii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.